Gari. Watakaa kwa baba mwingine na wakae kwa dada mwingine, Susan mwingine. Sasa hivyo tukakubali na tukapanga, Mungu kweli akatuwezesha tukapanga, lakini saa 5 tukawa na mpango kusema ya kwamba pikipiki yangu na ya ndugu yangu ndio atatubebea mzigo na pia kubeba hawa watoto ili kuweza kufika barabarani nasi tuweze kuondoka kwa gari. Sasa kijana wangu ni dereva, ingawa ni dereva kiasi, ameweza kuwa hata ananibeba wakati mwingine. Nikaona sio mbaya, anaweza beba hawa watoto kupeleka barabarani huku. Basi tukapanga, yeye akashika hawa dada zake na ndugu akafunga mzigo pamoja nami, tukaenda sasa. Sasa tukawafuata nyuma, wakaenda vizuri, wakaenda vizuri. Baadaye tukakata shortcut ya barabara nyingine, kumbe nao wakazunguka. Tukafika barabara, watoto hawako. Tukauliza, umeona watoto hapa? Akasema hatujaona. Naitwa kwa Tangi, hawa ndugu wengine wanajua.
Tunapafahamu.
Tukasikia habari kwamba ati kuna watu wamepiga simu ya kwamba watoto wameumia.
Oh.
Tukarudi tukazunguka, tukaenda kuona kweli watoto ndio hawa wanaketi chini, watu wamezingira, tayari wameumia.
Oh.
Mtoto mdogo ambaye angekuja ya miaka 5 amekaa hajaumia sana, lakini haongei. Ukimwongelesha anasema, naambia kisha wewe una wapi unasikia? Yaani mtoto haongei, ni kustuka, amestuka. Vile walianguka akastuka zaidi. Basi tukapata hawa tukaongea naye huyu msichana ambaye ako hapa sasa aliyeumia, nami nikaona sitazuia kwa sababu kwa kweli anahitaji kwenda makambi, na ijapokuwa naona ameumia, lakini amesema nitaenda, nami nikakubali ya kwamba ataenda kuponywa na kweli ataenda makambi.
Ninaenda.
Hivyo tukakuja tukampata daktari. Daktari naye akasema akuja ndani mara moja, akamponya. Ule mwingine sasa akasema sijaumia, ni kidogo tu mguu, lakini sina shida, nitaenda. Basi na Mungu akatuwezesha, daktari akafanya haraka akaponya, na tukapanda gari tukakuja moja kwa moja, na kweli Mungu alituokoa. Na nikasema ya kwamba kumbe kazi ya Mungu, Mungu kweli anailinda mambo yake hata ijapokuwa shetani ako mbaya, na kwa kweli alituokoa.
Amen.
Na kwa hivyo nikushukuru Mungu, nimeandika nadhiri yangu, lakini pia kuna mahindi shambani mwetu na shamba ya wengine kule, jua ilikuwa imekuja kwa kasi karibu iangamie, lakini Mungu akaleta mvua na sasa imeanza kuzaa tumaindi hivi.
Amen.
Na kwa hivyo Mungu akitujalia hiyo mahindi iendelee hivyo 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 ilivyo, nitatoa gunia moja ya nadhiri pia.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Asante. Asante sana. Karibu dada yetu, karibu. Hatujambo. Wamama hawasemagi mengi, huyu atasema kidogo.
Atasema kwa msasa.
Mturi kuja. Kuja.
Ndĩrenda kwaria kaũndũ gakwa kanini.
Anataka kuongea mambo yake machache.
Andũ arĩa aingĩ monaga ta ndaragia, lakini nĩ mbaragia.
Lakini watu wengi huwa wanaona kama yeye haongei, lakini yeye anajua naongea.
Na ngĩkorwo ngoragwo ndĩ na guoya kana thoni nĩ maũndũ marĩa mbĩtĩte.
Hata ikiwa huwa anaoga na aibu, lakini ni kutokana na mambo ambayo ameyapitia.
Kuma ũninire wakwa na kuma ũninire wakwa nĩo nambanirie na mathĩna kana matatizo marĩa mbĩtũkĩrĩte.
Kutoka utoto wake ndivyo alianzana na shida zake na mambo mengi ambayo ameyapitia katika maisha yake.
Nginya ngĩona ndibataranĩtie gũkorwo nĩ
Hata akafika mahali akaona hastahili kuendelea na maisha haya.
Na nginya ihinda rĩa kũhika ngĩtũnganwa na mathĩna wa gĩki.
Na hata wakati alipofika wa kuolewa, akakutana na shida nyingi zaidi.
No gĩkeno kĩrĩa ngenagĩra nĩ.